Ndugu zangu katika imani, aswaum fi lughati al-arabia, yani funga kwa lugha ya Kiarabu. Neno swaumu kwa lugha ya Kiarabu maanahu, maana yake al-imsaku, ni kujizuilia. Huwa al-imsaku an shay, yani ni kujizuilia kwa kitu chochote kile. Inawezekana kujizuilia huko ikawa ni kula au kujizuilia hata kusema. Katika lugha ya Kiarabu asom maana yake ni al-imsaku, yani ni kujizuilia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam, Bibi Maryam mama wa Nabii Isa alayhi salam alilitumia neno hili swaum, si kwa maana ya kujizuilia kula, bali kwa maana ya kilugha, pale aliposema kwamba baada ya kuulizwa na jamaa zake, ya Maryam, mbona tunakuona una mtoto huyo mchanga, umempata wapi? Basi jawabu ambayo aliitoa Bi Maryam kuwafahamisha jamaa zake, aliwaambia hivi: inni nadhartu lirrahmani swauma falan ukallima alyawma insiya. Aliwaambia, mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu ya kufunga, kwa hiyo mimi sitozungumza na mtu yoyote leo. Kwa hiyo hapa alilitumia neno swaum kwa maana ya kilugha, kwamba yeye alitumia neno hili kujizuilia kusema, si kujizuilia kula au kitu kingine, isipokuwa alitumia neno hili kwa ajili ya kujizuilia kusema. Kwa hiyo hii ndio maana ya swaum kilugha. Wa amma shar'a, ama tunapokuja kisheria, basi aswaum maana yake huwa al-imsaku anil akli washurbi wa kullu ma yuftiru min tulu'i al-fajri ila ghurubiha ma'a iqtirani niyya, ni kujizuilia kula, kunywa na kila kile ambacho kitapelekea mtu kumharibia funga yake kuanzia alfajiri mpaka linapofika kuchwa kwa jua. Hii ndio maana ya funga kisheria, kwamba ni kujizuilia mtu kula chochote, kunywa chochote na kila kile ambacho kitampelekea mtu kuweza kuharibu funga yake, kama kusema uongo, kusengenya, kufitinisha, kusema maneno machafu machafu ambayo hayatakiwi kuyasema mtu anapokuwa katika ibada. Kwa yote hivi vitu vyote utakuwa ujizuilie hivi, uepukane navo, hapo utakuwa kweli wewe ndo umeifahamu hasa ile maana ya funga ya kisheria. Kwa hiyo basi yatarajiwa mtu yoyote ambaye amevaana na ibada hii ya funga, basi lazima aweze kuvaana na mambo haya ya kuweza kujizuilia yeye, ajizuilie kula, kunywa na vile vyote ambavyo vinahusiana na ibada hii ya saumu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ibada ya funga pia ni ngome. Tuliposema kwamba mtu kujizuilia na yale yote ambayo yatapelekea kumharibia, ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu akasema kwamba aswaumu junnatun, funga ni ngome, ma lam yahriqaha, maadam tu mtu hajaivunja ngome hiyo. Maswahaba alayhi salam baada ya kusikia maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba funga ni ngome, maadamu mtu hajaivunja ngome hiyo, ikabidi wamuulize Mtume, qil wama yahriqaha ya Rasulallah, wakasema hivi ni vipi kuivunja ngome hiyo? Basi Mtume akawajibu kwa kuambia biqadhibin au ghiba, kuivunja ngome hii ni kwa kusema uongo au kusengenya. Kwa hiyo mtu unapofunga hasa unatakiwa kwamba wewe ujizuilie na vitu kama hivi, usiwe ni mwenye kusema uongo wala usiwe ni mwenye kuufanyia kazi ule uongo, kwa maana ya kwamba unajua kwamba suala hili linaposema hapa hili suala hili ni la uongo, lakini stili wewe unashiriki katika suala lile, unalisimamia watu unajua kwamba suala hili ni la uongo.
Hapa itakuwa na yeye tayari umeshiriki katika kusema uongo ule au kufanikisha swali la uongo. Kwa hiyo funga yako itakuwa tayari umeshaiharibu, ile ngome umeshaivunja kabisa na haipo tena. Pia katika hadithi al-Qudus, hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi hii al-Qudus, anasema kwamba kullu amalu ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi as-sawmu junnatun fa idha kana min yawmi sawmi ahadikum fala yarfath wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul inni saimun walladhi nafsu Muhammadun biyadihi la khulufu fami saimun atyabu inda Allah min rihil miski lisaimu farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi muttafaqun alayh. Mtume anasema katika hadithi hii Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba matendo yote ya mwanadamu, amali zake zote mwanadamu anazozifanya basi ni zake mwenyewe isipokuwa funga. Anasema Allah, na mimi ninailipa mimi mwenyewe ni mwenye kuilipa hiyo funga. Funga ni ngome. Ikarejea tena hadithi hii kutuwekea wazi kwamba funga ni ngome. Kwa hiyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba fa idha kana min yaumi sawmi ahadikum, itakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfath wala yashab, hatakiwi kusema maneno mabaya, maneno ya matusi, maneno yalikuwa machafu machafu ambayo hayaendani na ile ibada ya funga, kama hivi kusema uongo, kufitinisha, yote haya hayafai mtu kushikamana nayo. Mtu anapokuwa kweli kafunga, mtu huyo anatakiwa katika hali kama hiyo. Akaendelea pia Allah kutuambia kwamba mtu yote kama kafunga pia haitakiwi mtu, hata kama atatokezea mtu akaja akakutukana, imetokezea jambo kidogo, pengine imetokea sikutafahamu, kutokuelewana, basi mwenzako akakutukana, basi hutakiwi kumrejeshea mtu huyo. Na hata kama atakupiga, basi pia wewe usimrejeshee, bali wewe mwambie mimi ni mwenye kufunga, kwa sababu utakapomrejeshea kumtukana, ukamrejeshea na wewe kumpiga, itakuwa tayari na wewe umeshaingia katika fungu la kujiharibia funga. Utarejesha matukano, inawezekana akaja matusi makubwa mengine zaidi hata yale ambayo kuambia yeye. Iblisi naye akaingia katikati pale, mwisho mkafika mpaka kuingia na mwilini, pengine ukasababisha ugomvi mkubwa ambao mwisho wake ukapelekea hasara kubwa kwenu nyinyi. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba, anaendelea kusema katika hadithi ile Kudusi kwamba falladhi nafsu Muhammadin biyadihi, anaapa Mwenyezi Mungu kwa nafsi, anaapa kwa nafsi ya yule ambaye, kwa dhati ya yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwenye kuimiliki, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwamba la khulufu fami saimun, ile harufu ambayo inatoka katika kinywa cha mfungaji, basi anasema Allah kwamba khairun, ni bora sana kwake yeye, min rihil miski, kuliko hata mafuta ya miski. Utaona hapa imezungumzwa harufu. Tukiitizama katika hali ya kawaida, harufu ni kitu ambacho kinakirihisha, hasa inapokuwa harufu mbaya, na harufu ambayo inatoka katika kinywa cha mwenye kufunga inakuwa si harufu nzuri. Sasa inakuwa ni yenye kukirisha, lakini Allah anasema vipi kwamba ile anasema kwamba atyabun, ni nzuri zaidi kwake yeye, min rihil miski, kuliko hata mafuta ya miski. Kwa sababu gani? Kwa sababu harufu ile imeshikamana na toa, imeshikamana na toa ya kutuiwa yeye Mwenyezi Mungu na mja wake. Baada ya kumwambia kwamba jizuilie, unamkuta mja mtu ana kila aina, pengine ni mtu ana uwezo, ana vyakula chungu mzima ndani mwake, kajaza mafriza, pengine vitoweo, vitafunio vya kila aina, lakini anaambiwa na Mola wake, ewe mja wangu, jizuilie usivile hivyo vyakula vyako, jizuilie usivile vyakula vyako hivyo. Na yeye Kwa kutii amri za Mola wake anajizuilia havili vyakula vile mpaka inafika muda ule ambao karuhusiwa kuweza kula. Kwa hiyo unakuta kwamba kweli mtu pale ile imani hasa imo ndani ya moyo wake. Kwa hivyo harufu ile Allah anaikubali kwa sababu harufu ile ni harufu ya toa ya kutuiwa yeye na ule mja wake. Kwa anasema harufu ile itakuwa ni nzuri zaidi mbele yake yeye kuliko hata harufu ya miski. Halafu akaendelea kusema Allah akasema, waliswaimi farahatani yafrahuhuma, na mfungaji ana furaha mbili ambazo anakuwa anafurahi kwa furaha mbili hizo. Idha aftara farha, ule wakati anapofuturu pale anakuwa ni mwenye furaha sana mtu pale. Furaha ya pale ana furaha ya kufurahikia kwamba Mola amemwezesha kuikamilisha ibada yake ile ya funga. Kwa hivyo anatarajia moja kwa moja kwamba yeye atapata malipo makubwa kwa ibada yake ile. Kwa hiyo anafurahi unapofika muda ule wa kufuturu, na anafurahi kwa sababu ana yakini ya yale malipo, kwa sababu Allah pia Mtume anatuambia kwamba man swama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhani kwa imani hasa, yani kwamba imani yake kwamba anatekeleza ibada ambayo karuhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu na hali ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyu atasamehewa madhambi yake aliyokwisha kuyatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo kwamba ndio yeye pale yule ile twaa kwamba Allah kamtii, kwa ile furaha ambayo anaipata pale yule mja ana uhakika na hichi kwamba kweli malipo yapo na ameshahidiwa kwamba malipo yatakuwa ni makubwa. Na furaha ya pili, fa idha laqiya rabbahu, ni muda ambao atakutana na Mola wake siku ya Kiyama, atafurahi tu mja kwa malipo makubwa ambayo ameahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyapata. Miongoni mwa malipo hayo makubwa ambayo ameahidiwa mja na Allah kwamba atayapata siku ya Kiyama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhuma, anasema kwamba ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, hadithi ambayo imepokea mtukufu wa daraja, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema kwamba inna fil jannatin baban, inna fil jannatin baban yadkhulu swaimuna la yadkhulu minhu ahadun khairuhum. Anasema kwamba katika pepo kuna mlango maalumu, baban, kuna mlango maalumu ambao yuqalu lahu arrayyan, mlango huo unaitwa Arrayyan. Yadkhulu minhu aswaimuna, wataingia katika mlango huo, especially watu kuingia katika mlango huo wa Arrayyan ni wenye kufunga. La yadkhulu minhu ahadun khairuhum, na katika mlango huo hatoingia mwingine yeyote isipokuwa yule ambaye yeye ni mwenye kufunga. Anasema fayuqalu, kutanenwa waambiwe, aina swaimun, aina swaimun, wako wapi wenye kufunga, wako wapi wenye kufunga? Fayakumun, watasimama wale ambao walikuwa ni wenye kufunga. La yadkhulu minhum ahadun khairuhum, wakisha kusimama wenye kufunga basi hatoingia mwingine yoyote isipokuwa wale wenye kufunga tu. Fa idha dakhalu, baada ya kusha kuingia wale wenye kufunga, ukhliq, mlango ule utafungwa. La yadkhulu minhu ahadun, hatoingia mwingine yoyote. Kwa hiyo mlango ule specially ni kwa ajili ya wafungaji. Hizi ni miongoni mwa malipo makubwa ambayo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawaandalia waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunarudi pale pale kwamba tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupenda, ametupa upendeleo wa hali ya juu sisi ummati Muhammadi, kwa fadhila zake zilivyokuwa nyingi. Pamoja na kwamba pia na nyumati zote zilizopita na walikuwa na kaida ya kufunga, na walikuwa wanafunga katika mfumo wao ambao walipangiwa, lakini na sisi pia umma huu sisi pia tunafunga na tuna fadhila kubwa ambazo ametupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika vitu vingine ambavyo vinapatikana katika funga, kutokana na utukufu wa ibada ya funga, kwamba Allah pia anatutakia sisi tufunge katika hali nzuri. Pia anasema kwamba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo pia amepokea Abi Huraira, radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema kwamba idha jaa Ramadhan, Unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi futihat abwabul janna, futihat abwabul janna, ile milango ya peponi yote huwa inafunguliwa. Allah milango yote anaifungua, milango yote ya peponi Allah anaifungua kwa ajili ya kuwaandalia waja wake ambao watavana na ibada ile ya funga. Inakuwa wazi. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba amali yoyote ambayo tutakuwa inaifanya katika mwezi huu, malipo yake yanakuwa makubwa kiasi cha kwamba wewe upate kuingia katika ile pepo ya Allah kwa wepesi zaidi. Ibada ya suna ambayo unaifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yake unalipwa sawa na ibada ya faradhi katika mwezi wa kula mchana. Seuze hizi ibada za faradhi katika mwezi huu ndo hazisemeki wingi wake wa malipo ambayo Allah ametuandalia. Wahulikati abwabu nar, na pia Mtume anasema kwamba milango ya motoni pia inafungwa. Inafungwa kwa maana ya kwamba hawatarajiwi kwamba watatokea watu waende wakaingie katika moto, kwa jinsi ya vile ambavyo malipo yanapatikana yako mengi mengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.